Naam, Steve Mkangai, ni matokeo ambayo ulitarajia?
Naam. Yeah. Nilitarajia na nilikuwa na imani kwamba wangepigwa Chelsea. Hata wana bahati kupigwa magoli mawili kwa sababu kama kuna kocha katika ligi ya England ambaye ana ujanja wa kumpiga Lampard kushoto kulia na yaani kama hata mwisho usiku saa 7 saa 8 ni Ole Gunnar. Yaani Ole Gunnar anajua kwamba hapa hakuna kibarua. Na ukiangalia ukitaka kujua kwamba kocha anajua anafanya nini. Ole Gunnar kawaida yake wasimami kwenye nini yake. Jana alikuwa don't care, amekaa tu anaangalia. Na kikosi chake kingekuwa na Rashford upande wa Chelsea labda leo hata angekuwa anazungumza. Wangepigwa hata magoli 6. Na jana Odion Ighalo angekuwa, kwa sababu vile vita amepewa kisaikolojia kwamba na virusi vilimtatiza jana, angekuwa hali yake nzuri angefunga bao la tatu. Ukiangalia ni mechi nilitarajia kwamba wangepigwa Chelsea. Nimeangalia mechi za Chelsea kama mbili tatu ambazo zimekamilika. Chelsea wanasosua. Chelsea wanaboronga, na kuanzia kwa mechi yao na Arsenal ambayo walikuwa nyumbani wachezaji 11 dhidi ya 10 wa Arsenal, lakini Chelsea ilikimbizwa na kashangaa inacheza mpira aina gani huu. Alafu ukiangalia Lampard ni kama bado pia hajapata ile first 11 yake. Jambo jingine kubwa labda kabla umpe nafasi Kauleni ni kwamba dressing room ashaipoteza. Amekosana na Kepa.
Kipa yule. Kipa Kepa.
Ni kama Kepa ataondoka na pia amekosana na Willian. Willian jana alicheza tu lakini ni kama wasikizani kabisa. So kuna ile gosla katika timu. Alafu sasa pigo kubwa ilikuwa ni wakati alipoumia N'Golo Kante. Huo ndio 10.
Naam, mapema sana dakika kama 10 za
Nikajua sasa hapa kazi imesha mapema, kazi ilisha mapema. Kwa hiyo ni matokeo ambayo Chelsea ingeshinda nikashangaa. Naam.
Somo. Kuna matukio ambayo wengi baadhi ya wadadisi wa soka duniani wanasema kwamba huenda yaliegemea upande wa Manchester United, ile VAR, Maguire, manake alimuumiza mjeruhi ilikuwa ni Batshuayi nje
Batshuayi mechi ya naam.
Naam.
kisha mabao mawili ambayo wengi wanasema kwamba huenda moja ilikuwa kama bao, manake unasemaje?
Watasema wasemaji na usiku watalala, maana mchana watasema. Naweza nikasema kuna mambo yametukia jana. Ona, kabla ule mchezo nilikuwa natizama Gary Neville alisema kwamba United itashinda 2-1. Nikawa najiuliza huyu anasema United itashinda 2-1.
Manake mimi hata mimi nilikuwa naona hivyo, nilikuwa na makala nilisema
Niliona kwenye mtandao hata mwenyewe
Jana ulisema naam.
mabao mawili kwa moja.
2-1 na lakini nikawa najiuliza kabla ya mechi kwamba Gary Neville anasema hivi, hajaangalia kikosi cha Chelsea hata kabla Ngolo hajapata jeraha. Tammy Abraham kukosekana katika ile safu ya ushambulizi, halafu anamleta Batshuayi na ilikuwa siku yake kujitangaza, akapoteza nafasi mbili za mwanzoni, nikajua sio siku yao.
Tami naam. Hata si mbili, somo liona nafasi kadhaa.
Niliona hasa mwanzoni anajaribu kupiga vitu ambavyo hawezi, vitu ambavyo wanafanya kina Martial.
Kama tatu hivi.
Kisha waona ulipoanza ule mchezo, asilimia ikaja United 54 walicheza mchezo mzuri sana.
Naam.
Tunazungumzia kwa mara ya kwanza katika historia ya EPL, imechukua miaka 30 United kuifunga Chelsea nyumbani na ugenini.
Nyumbani. Naam.
Unakumbuka mechi ya ufunguzi magoli 4 na ile mechi ya taji nafikiri FA pia papo hapo United ikashinda.
2-1.
Halafu sasa tuseme ukweli kwamba watasema kuhusiana na mabao na vitu kama vile Maguire, ukiwa nahodha unahitaji mechi kama ile Stamford kuweka bao la kwanza la ligi Pili, kuna kitu nilikiona nikawa nafurahi sana na Ole Gunnar alivyofanya yeye.
Kujitangaza pia. La kwanza bwana ugenini.
Kitu gani kiojua? Ona Maguire, watu walikuwa wanamzungumzia sana Lindelof. Alijeruhiwa kabla ya mchezo, akamleta Eric Bailly. Akaulizwa mbona Eric Bailly? Akasema Eric Bailly mechi yake ya mwisho akipata jeraha ilikuwa dhidi ya Chelsea. Na amekuwa akibisha mlango wangu ananiambia nipe mechi. Na Eric Bailly alianza kwa kubabaisha, lakini aliposhika yule mtoto kutoka bara la Afrika, Eric Bailly aliposhika
Jana Eric Bailly aliwachukua wale jamaa akaweka mfukoni.
Kuna wakati aliwapiga changa Pedro na Batshuayi na kisha akamsubiri nani kwenye watu watatu kwenye sanduku.
sandukuni, Sanduku.
Alafu anauliza Lampard yuko wapi?
Na palikuwa nafasi ya Giroud ya moja kwa moja.
Naam.
Yaani Giroud ilikuwa tu
Akaja ile interception
Akaja
akatoa.
Eric Bailly.
Ametulia.
Kwa hivyo Steve, pamoja na kwamba Bruno Fernandes alipewa tuzo ya mchezaji bora, tunajua alipiga mlingoti, alizalisha
Bora naam. Ni
Na
bao la Maguire,
bao
manusura Ighalo pia afunge.
lakini Eric Bailly kwangu mimi na hata
Bai
Naam.
kina Maguire walicheza, nafikiri kikosi chote. Angalia Martial hakuanza vizuri, lakini aliposhika fomu akacheza vizuri.
walijituma.
Kwa hiyo VAR watazungumza sana, lakini mimi na wewe tunajua
Ighalo muue na haki yake mkono.
Lakini
ile ya Wolves weekend ndio walinyimwa, na hii ya nani ya Olivier Giroud, unaona
Naam.
labda
tunazungumzia dole lile la mguu, lakini kama lile bao la Kurt Zouma Alisukuma beki yule mtoto James.
Labda Juma, kile ambacho na watazungumzia VAR, mabao yale yalikuwa palikuwa na offside, alafu la bao la kwanza alisukuma. Ilikuwa obvious, lakini wanahisi kwamba lile tukio ambalo Harry Maguire alimgonga na nini Ndoshi, alimgonga Maguire naye alinyosha mguu, alinyosha mguu kidogo tu alinyosha.
Ile pale nje bwana. Alijitetea anasema kwamba
Lakini ukiangalia kuna nani ameandika makala ametukana sana, kuna jamaa mmoja kwenye Daily anasema kwamba kama wewe ni mchezaji kutoka England hata ukipiga mtu ngumi utapewa kadi. Ametukana, lakini nahisi kwamba amesema ukweli. Ilikuwa ni kosa, kama angechungulia vizuri angepewa kadi, lakini referee pia ni binadamu.
Wajua ni kwa nini wanayasema haya, Steve? Wanayasema haya wakirejelea kosa lilofanya Raheem Sterling dhidi ya Dele Alli. Waona?
Kisha Son
Kisha Son akala kadi na
Aha, kadi
akala kadi.
Aubameyang pia akala nyekundu.
Aubameyang
Lakini kweli mimi naona wakati Maguire yupo pale chini, Batshuayi akimfuata Maguire
Wajua pia alitubu.
alinyosha mguu.
alinyosha mguu. Maguire kwa hakika aliunyosha ule mguu akiwa pale
Naam.
Alinyosha mguu.
chini. Pale alistahili kadi. Alistahili kadi.
Hata kama njano lakini
Angalia kama ni njano.
Lakini ni Mwingereza na anacheza kwao.
anacheza kwao. Lakini mpira kwa ujumla ni kwamba timu bora ilishinda.
Na tumesema ni Brexit.
Au sio?
Timu bora ilishinda.
Tusikie kauli ya kocha wa Chelsea Frank Lampard baada ya kupoteza dhidi ya Manchester United hapo jana.
Walistahili.